Hii ya habari kutoka mpakani mwa mikoa ya Manyara na Dodoma, ambapo jeshi la polisi mkoani Dodoma linamshikilia mkazi wa kijiji cha Irikiushibo Abraham Paul kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili pamoja na wizi wa mifugo katika pori la akiba la Nkungunero lililopo mpakani mwa mikoa ya Manyara na Dodoma. Taarifa ya mwandishi wetu inasema kuwa mtuhumiwa huyo amekamatwa baada ya kuundwa kwa kamati ya watu 20 kutoka jamii ya wafugaji wa Kibarbaig na Kimasai baada ya pande hizo mbili kutishia kupigana kufuatia mauaji hayo na wizi wa mifugo. Tujiunge na mwandishi wetu Ben Mwaipaja kwa taarifa zaidi.
Hali ya amani na usalama imerejea katika vijiji vya Kimotoro, Irikiushibo, Katikati na Loibosiret baada ya serikali kupitia kamati maalumu iliyoundwa na naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Ole Nasha kufanya kazi ya kuwabaini watuhumiwa wa mauaji hayo na wezi wa mifugo. Taarifa iliyotolewa mbele ya kamati za ulinzi na usalama za mikoa ya Manyara na Dodoma katika kijiji cha Kutish wilayani Kondoa imebainisha kuwa mtu mmoja Abraham Paul anayetuhumiwa kufanya mauaji ya mwanamke mjamzito na kupora ng'ombe wake 25 amekamatwa, huku mwenzake mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa akitafutwa na jeshi la polisi.
Lakini pia kamati inapendekeza kwamba ili kukomesha tabia hii ya jamii kujichukulia sheria mkononi, tunaomba uongozi uwachukulie hatua watu wote hao watakaoonekana walisababisha vita hii kutokea.
Wakuu wa wilaya za Kiteto na Simanjiro mkoani Manyara pamoja na wilaya Kondoa mkoani Dodoma wamependekeza kuwa msako wa kutafuta mifugo iliyoibwa pamoja na watuhumiwa wengine wa mauaji uendelee.
Tusilee wezi. Amepatikana moja, watu wote wakumbwe walipe, ili sasa koo hii iumie, itoe hawa ng'ombe 25 wapewe ndugu zetu waliopotelewa na ng'ombe wale.
Na sisi kama wakuu wa wilaya kwa jitihada tupate muda labda wa kuangalia hizo ng'ombe tunazifanyaje mpaka wapatikane.
Kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanyika ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao waliwahifadhi wale ng'ombe 112 waliochukuliwa kwa upande wa wenzetu, majina yao inapatikana.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Chiku Galawa na katibu tawala wa mkoa wa Manyara Eliakim Maswi wameyaonya makundi hayo ya wafugaji kuacha uhasama na kuagiza ukoo wa mtuhumiwa mauaji na anayedaiwa pia kupora mifugo hiyo kulipa fidia ya ng'ombe 25 kama ilivyoamriwa kwenye vikao vya kimila.
Kama kila kabila likianza kufanya kivyake, mmeona kwenye nchi zingine huko ukabila unaleta nini? Ukabila unaleta vita, kwa sababu watu wanakuwa wabinafsi. Walio na mifugo huko ndani itoke mara moja. Mwaka jana tumefanya vikao vingi sana kwa sababu tunataka Nkungunero ibaki na istawi kwa manufaa ya Watanzania wote, lakini kwa manufaa hasa ya walio wanaoizunguka Nkungunero.
Sisi upande wa mkoa wa Manyara hatupendi hali hii iendelee. Na kwa sababu hatupendi hali hii iendelee, tukuombe sana wewe uhakikishe wale walioficha ng'ombe wetu 112 wanakamatwa.
Februari 11 mwaka huu, makundi ya wafugaji kutoka wilaya za Kondoa, Kiteto na Simanjiro yaliingia katika uhasama mkubwa na kutaka kupigana kwa kutumia silaha za jadi na za moto baada ya kutokea kwa mauaji ya watu wawili na mifugo zaidi ya 700 kuporwa katika pori la akiba la Nkungunero lililo katika kijiji cha Kimotoro. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.